Tanzania, Tanzania. Kama kawaida, mtetezi wa Watanzania number 1, alafu sauti ya DA 001 mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Tumeshangaa sana mambo ambayo yamefika katika ofisi yangu juu ya utekaji, alafu kukamatwa kiolela ni mengi sana. Alafu nikaona ya kwamba kweli CCM ndio shida kuu katika nchi yetu ya Tanzania. Yaani CCM ndio shida kubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Nilishangaa sana juzi nikaona afisa wa jeshi wa polisi akisimama katika vyombo vya habari na kutangaza wazi ya kwamba eti kuna mambo yanasemwa, oh, Tanzania kuna utekaji, oh, Tanzania kuna kuuawa, Tanzania. Akasema ya kwamba hakuna mtu hata mmoja ametekwa Tanzania. Na akasema kama kuna utekaji eti ni kimapenzi, kutoroka deni na ushirikina. Nikafikiria nikacheka sana. So maafisa wa polisi, maafisa wa jeshi la polisi wa Tanzania, wacha kukubali kutumika vibaya kuumiza Waafrika wenzenu. Mnatumika vibaya kuumiza wa makaka zenu, mnaumiza dada zenu, mnaumiza anko zenu. Nyinyi ni Watanzania mandugu. Kwanza Tanzania kuna ile slogan tunasema ya kwamba Tanzania ni ya ujamaa na undugu. Sasa huo ujamaa na undugu ulienda wapi? Huo ujamaa na undugu umeenda wapi? In fact, Mtanzania anaua Mtanzania mwenzake. Mtanzania anaua Mtanzania mwenzake, anateka Mtanzania mwenzake. Sasa na ukiangalia ni mambo ya kisiasa, sio kitu kingine. Hakuna kitu kama mapenzi, hakuna kitu kama ushirikina, hakuna kitu kama kujiteka. Eti mtu ajiteke. By the way, niliwaambia kila siku ya Tuesday, kila siku ya Tuesday kuanzia saa 2 mpaka saa 5 tutakuwa tunaenda live katika mitandao. Kama saa hii niko na picha za watu walitekwa, wengine wamekuta peka, amekufa kabisa, amepatikana amekufa. So mtu amejiteka mpaka amejiua. Hebu fikiria, eti jamaa mtu amejiteka mpaka amejiua. Yaani sasa hebu niambie, eti mtu amejiteka mpaka amejiua. Mtu amejiteka amejiumiza mpaka hawezi kutembea. So niko na video, niko na picha, kesho nitaweka live kwa mtandao. Nitaongea nikiweka, tukiongea na Watanzania moja kwa moja, mkinipea kero zenu. So uniambie zile picha niko nazo, watu wameumia, watu wamepigwa kipigo cha ukweli. Ni mtu amejiteka akajipiga, akajiumiza. Watu wamepigwa mpaka wamekufa. Ni mtu amejiteka amejiumiza mpaka amekufa. Watu wameliwa na mamba, ni mtu alijiteka akajitupa ndani ya mto akaliwa na mamba. Jameni, maafisa wa polisi, msikubali kutumika vibaya kuumiza Waafrika wenzenu, kuumiza makaka zenu, kuumizana nyinyi wenyewe. Sasa hebu tuambie, mimi ninavyomjua Josephat Gwajima ambaye ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, nimemjua kwa muda mwingi, maana sisi hapa Tanzania niliwaambia kuna wachungaji Kenya, wa Tanzania, wa Kenya tunafuatilia Tanzania sana. Mchungaji number 1 mwenye wa Kenya wanakubali injili yake hapa Kenya ni Josephat Gwajima. Mchungaji wa pili mwenye wa Kenya wanakubali mahubiri yake ni Daniel Mugogo. Mchungaji wa tatu wenye wa Kenya wanakubali mahubiri yake Moses Magembe. Mchungaji wa nne wenye Wakenya wanakubali mahubiri yake hata kama kuna wengi hawamjui, anaitwa George Damas. Au ndio wachungaji. Nakwambia ukweli, mimi sina Sina eti hakuna. Hao ndio wachungaji, injili yao Wakenya sisi tunafuatilia sana na tunaikubali. Wachana hao wengine wa kuuza mamachi, kuuza vitambaa, hiyo ni upuzi, wachana nayo. Mchungaji Askofu Gwajima, mtu msomi, mtu ako na akili, alielezea orodha moja kwa moja ya kwamba kuna utekaji ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna mateka wameteka, wengine wamepatikana wamekufa, wengine wamepatikana wameumizwa, wengine wamepotea mpaka saa hii hatujui mahali waliko. Alafu wewe kinyangalika mwingine umetumwa na Mama Samia Suluhu ukuje kusimama mbele ya vyombo vya habari kuadaa, kuwa kudanganya mbele ya watu ya kwamba eti Tanzania hakuna utekaji, kama kuna utekaji ni mtu anajiteka mwenyewe. Wa! Hey. Isitoshe, hii ni wiki ya nne sasa. Hii ni wiki ya nne. Hii ni wiki ya nne. Waumini wa Askofu Josephat Gwajima hawajakuwa ndani ya kanisa zao ambazo walichanga, wakachenga, wakamaliza umajengo, ujenzi, wanafaa kutulia waabudu. Alafu jeshi la polisi mnatumika kuenda kupiga marisasi, kupiga mabomu ya gesi ambao wanaabudu. Kwani nyinyi, kuna kitu mimi nashangaa, kwani nyinyi afisa wa polisi wa Tanzania amwabudingi? Nyinyi maafisa wa polisi wa Tanzania amfanyinga ibada? Hamwendangi misikiti, hamwendangi makanisa, mufanye ibada. Alafu mnatumwa kwenda kupiga marisasi watu ambao wanaabudu. Ai, chameni. Hey. Lazima tuseme. Ukweli ni kwamba kesho itakuwa siku ya Tuesday, Jumanne, na kila siku ya Jumanne tutakuwa saa 2 mpaka saa 5 kutoka hapa hapa Nakuru, mahali tuko Nakuru hapa, tutakuwa tunaenda live. Tunakuwa tunaenda live kwa mtandao yetu kwa YouTube. Mnatoa kero zenu. Kama last week uliona wengi wamenitumia picha, wamenitumia video, wamenitumia sauti juu ya kero ambazo wanapitia. Alafu wewe useme ya kwamba afisa wa polisi kabisa, baba ya mtu, uko na watoto wako wanakutazama katika runinga, mke wako anakutazama katika runinga, kuna masemeji wako labda wao wametekwa nyara kwao, alafu wanakutazama katika maruninga. Hebu niambie, wenye wao wametekwa wameuawa, wenye wakwao, anko zao, baba zao, mama zao wametekwa, wameumizwa, wameuawa. Wakati wanakuona katika television ukisema eti hakuna utekaji, wanajiteka wenyewe, wanakuona aje? Haya, saa hii makosa mali mlifanyia sisi hatungejua ni kitu gani Watanzania wanapitia. Ni vile mliteka Boniface Mwangi, activist wetu hapa Kenya, mtu amesoma, mwanasheria, mnamteka Tanzania kiujinga tena, mkaenda mkamtesa, eti mnatoa mtu nguo sote. Jeshi la polisi la Tanzania mnafua mtu nguo sote, mnarekodi video, mnampaka mbele ya kamera kinyume na maumbile, mkirekodi video, alafu mnampiga museme seme asante Mama Samia Suluhu. So hao pia walijiteka? Yes, kama mnasema Watanzania wanajiteka, je, akina Agatha wa Uganda, akina Boniface Mwangi, msomi wetu wa Kenya, activist, mwanaharakati wa Kenya, alijiteka huko? Tuliona video jeshi la maafisa wa jeshi la polisi wakiwa katika ile hoteli wakimwarasi asubuhi, akasema saa hii siamuki, wakiwa ndani ya uniform. Si wale alikuwa amejiteka? Haya, saa hii ni kuna familia nimeongea nazo huko Tanzania, wanalia watu wao wamepotezwa, hawako. Mimi nahofia kama kuna mtu kwenu Tanzania amepotea, hamujamuona huyo, labda ameliwa na mamba. Nahofia sana, yaani nahofia sana ya kwamba kama kuna mtu amepotea kwa muda mrefu, haonekani katika hospitali, hapatikani katika mochari ama vyumba vya kuhifadhi maiti, hapatikani kwa muda mrefu, huyo ameliwa na mamba. Maana huko kuna mambo mangapi? Kuna mambo kama manne. Unatekwa nyara, labda upatikane kama umeumia mbaya sana, hiyo ni one. Ya pili, Upatikane kama umekufa. Ya tatu, uliwe na mamba. Ya nne, uliwe na minyama. Hiyo ndio majibu kwa wale ambao wametekwa. Alafu sio hao peke yake. Juzi nimeona kwa wenye walienda katika kesi mahakamani ya Tundu Lissu, walikamatwa wakateswa, wale wale, ule utekaji ule ule, yale maumivu yale yale, jinsi ile design ya kutesa, mateso ni yale yale, kupiga miguu, kupakwa, kutolewa nguo, wengine wakitoa wako na alama mbaya sana ya kofia, wengine hawawezi kutembea. Na wakasema ya kwamba walikuwa wanapigwa, wanaambia sema asante Mama Samia. Sasa Mama Samia, wewe jina lako sijui wewe ni ndio umetumana ama ni wao wamechiongeza pale waonekane kana kwamba wako kazi. Mama Samia Suluhu, wacha kutumia watoto wa wenyewe vibaya, unawapaka damu, unawafanya wapate laana katika vizazi vyao. Wewe sasa wewe ushalaaniwa, wewe tayari ushalaaniwa. Yaani Mama Samia tayari ushalaaniwa. Ile hali ya kufunga kanisa kama jana, kwani kufanya maombi, kufanya ibada ni kosa la jinai? Watu wanapigwa mpaka marisasi, wanapigwa mabomu ya gesi, watu wamebeba mapango yanasema tupe uhuru tuabudu. Tupe, by the way nikwambie, mahali watu walisema tupe uhuru watu tuabudu ni huko upande wa Misri. Waliambia Musa na Waisraeli, wakaambia Farao ya kwamba tupe uhuru tuabudu. Na kilichotokea uliona Red Sea, bahari nyekundu, nini kilitokea pale? Wa Misri wote walimezwa na maji. Na nilisimama hapa nikakwambia ya kwamba mama, kile kitendo umefanya cha kusimamisha ibada mwezi mzima, mwezi mzima unasimamisha ibada, utakuja kugharimika. It will cost you. It must cost you. Na ikikucost utasema oh, nimerogwa. Oh, hakuna urogi. Wewe mama mwenyewe umechiroga. Yaani wewe ndio umechimaliza mwenyewe. Hakuna mkono wa mtu, ni mkono wa Mungu. Hakuna mwenye amewahi simamisha ibada akatoboa haki ya Mungu. Hakuna hata mtu mmoja katika historia. Sometimes before ufanye kitu, enda katika historia. Uliza mwenye alifanya hii wa mwisho ako wapi? Hakuna hata mtu mmoja mwenye alijaribu kugusa ibada ya Mungu alifaulu. Ukweli kweli kabisa, nasema ukweli kabisa. Nilisema labda uungue juu ya ndege, kansa, kiharusi, heart failure na mengineo mengi lazima yakupate. Kumbuka hii ni sauti ya Dar. Niliwaambia lazima tuongee. Maana Tanzania ukijaribu kuongea, yani Tanzania kitu hawataki ni ukweli. Usisimame useme ukweli, utapotezwa. So unataka mama wako akusifu, hey, mama hai, tano tena, mama hai, kongole, umefanya hii, umefanya hii. Juzi yule mbunge wa Kisesa aliposema ukweli, uliona kenye kilitendeka. Haya, yule afisa wa polisi anasema hakuna utekaji. Askofu Gwajima alisema kuna utekaji na watu wametekwa, wengine wamepatikana wameumia, wengine wamekufa, wengine hawajulikani. Sheikh Mponda naye akasema kuna utekaji. So hawa watu wako na vichaa, hawaelewi Kenya kinaendelea. Sio hiyo. Juzi askofu mkuu wa kanisa Katoliki Tanzania wakatangaza ya kwamba mwezi ujao watafanya mafungo na kuomba. Imagine Catholic haijawahi fanya mfungo. Mfungo yao inakuanga ile wakati wa mafungo ya Catholic inakuanga wakati wa Pasaka mwezi mmoja, lakini sasa wamesema watafanya mafungo Catholic, kanisa Katoliki wafanye mafungo na kuomba. Waombe nini? Nchi ya Tanzania. Kile kile ambacho Gwajima alisema waombe nchi ya Tanzania, na wakasema itendeke haki. Katoliki walisema watafanya maombi waombe Tanzania kuwe na amani na haki ya uchaguzi. Haki ikitendeka, mama, ungeachilia uchaguzi hiyo no reforms, no reformation itendeke.
Alafu uheshimu uamuzi wa wananchi. Mama, ungetumwa uende kunyonyesha watoto nyumbani mapema, lakini kwa sababu umekatalia, it will cost you. Kama utalazimisha next round urudie uchaguzi, hautoboi ukiwa hapo. Kumbuka sauti ni ya Da, mtetezi wa Watanzania. Tunaongea kwa niaba ya mandugu zetu wa Tanzania ambao hawana uwezo wa kujiongeleza, hawana uwezo wa kujieleza. Ukijaribu kusema ukweli, umepotezwa, uliwe na mamba, ufariki ama uteswe mbaya sana. So niliwaambia kila siku ya Tuesday, Jumanne, tutakuwa live saa 2, tutakuwa live katika mitandao yetu ya kijamii kwa YouTube, katika Bunge Africa na Vox Africa. Pia tutakuwa huko live. Namba unaweza kututumia ujumbe wako kama uko na kero, uko na hoja ambayo unataka sauti ya Da ipate kuwakilisha iende hewani, tuma kwa hii namba na kupea hiyo namba, utatumia kwa njia ya WhatsApp. Tuma kwa 0718 69 52 56, 0718 69 5256. Unaweza kutuma kwa njia ya usauti audio, ama utume kwa njia ya picha, ama utume video, ama utume kwa chat niandikie. Kumbuka namba ya kutuma ndio hiyo, na kama ukitaka kutulia hata sisi, hata kama ni bundle ama maji tukunywa, haina shida, tuma kwa hiyo namba na utabarikiwa sana. Kitu cha muhimu, lazima tutetee mandugu zetu. Mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for watching. Usisahau kila siku ya Tuesday, Jumanne saa 2 mpaka saa 5 tutakuwa live, tunaongea live, unatuma comment live, unatuma chat live, tunaongea juu ya makero ya Watanzania, tunaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much. Na msidi kutuangalia sana.